Je, watumishi wa shetani wana nguvu? Jibu ni kwamba ndiyo, wana nguvu kwa watu wasio na Yesu. Hawana nguvu juu yangu wala juu yako wala juu ya mtu yote anayenitazama ambaye ana Yesu. Unajua watu hawafahamu kuokoka maana yake ni nini. Mlokole ukitaka umkorofishe, mletee majaribu. Majaribu huwa yanamchaji kama nyati. Watu wengine ukiwaletea majaribu wanapoapoa. Sisi tunaomcha Bwana, ukiniletea jaribu ndio nachaji kama nyati, ndio nachangamka sasa, ndio nasimama sasa, ndio naishindania imani sasa, na lazima ushinde kwa jina la Yesu. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, unaifahamu story Matendo ya Mitume sura ya 13 na mstari wa 6. Nataka niisome haraka haraka hii kwa sababu ya umuhimu wake. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Hebu sema, mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, jina lake nani? Hebu sema kwa sauti. Jina lake nani? Bar-Yesu. Neno Bar-Yesu maana yake mwana wa Yesu. Ni heri wewe Simoni Bar-Yona, Simoni mwana wa Yona. Hili ni bwana lichawi, lakini linaitwa mwana wa Yesu. Umeona sasa Yesu yupi? Yesu aitwaye Yusto. Yesu yupi? Utakuja kuona baadaye mtu kusema Yesu sio issue. Mtu kusema Yesu sio issue kwa sababu kwenye Biblia kulikuwa na wa Yesu wengi. Yesu aitwaye Yusto. Ukienda kwa Wayahudi kwa mfano, ukiwakuta Wayahudi wanaomba, wanasema kwa jina la Yesu toka. Hawasemi jina la Yesu, hawana neno Yesu wao. Wanasema kwa jina la Yoshua toka. Yaani Yesu wanasema Yoshua. Ukienda Israeli leo, ukiwakuta wanaomba kwa jina la Yoshua, maana yake Mwokozi. Neno Yesu kwa Kiyahudi Yoshua. Wazungu wakalichakachua Jesus. Sisi tukapokea Yesu. Unaelewa eh? Linafanya kazi. Lakini Yehoshua, Yehoshua Amashia, yani Jehova akiwa amevaa mwili. Unaona Elima yule mchawi, maana ndio tafasiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha imani. Lakini Paulo ambaye ndiyo Paulo akajaa Roho Mtakatifu. Hebu jaa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Ninaamuru kabla ya kuomba ujae Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Hata yule ambaye hajawahi kunena leo unene kwa jina la Yesu. Akajaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho, akasema, ewe mwenye kujaa hila, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, hauachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka. Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kutafuta mtu kumshika njia mkono ili kumwongoza ampeleke nyumbani kwao. Ndipo liwali alipoyaona haya yaliyotendeka, akamwamini Bwana, akastaajabu kwa mafundisho ya Bwana. Na sisi leo tunaamuru kwa jina la Yesu, uwe kipofu kwa muda, kiwi kitamwangukia kwa jina la Yesu. Huyu liwali alikuwa ni governor, mwakilishi wa Kaisari. Kwenye karne ya kwanza dunia ilikuwa inatawaliwa na Warumi. Mfalme wa Urumi aitwaye Kaisari alikuwa anakaa Rome, Italy, Constantinople by then, ambapo ni katikati pale na Uturuki, Constantinople. Alikuwa amesambaza magavana duniani, wawakilishi wake. Gavana wake mmoja alikuwa anakaa mahali panaitwa Pafo. Mimi nimewahi kuwa Pafo. Pafo ni mji mmoja huko kule katikati ya Ugiriki, between Ugiriki pamoja na Cyprus, ni katika mji wa Cyprus. Hapo Pafo ipo. Gavana alikuwa anakaa hapo, ambaye alikuwa anatawala Middle East yote, gavana. Lakini lilikuwepo saidizi la gavana linaitwa Bar-Yesu, lichawi. Gavana hajui. Gavana alipowaona kina mchungaji Gwajima na mchungaji Mwangela wanapita, gavana mwenyewe akaamua kuwaita, Bwana, mwite Pastor Gwajima, nataka nilisikie neno la Bwana. Lakini lile saidizi lile moyo wake unaliuma. Lakini gavana hajui kwamba ni langa limwanga. Moyo wako unaliuma, mbona kaitwa, mbona kaitwa, mbona kaitwa Paulo? Basi Paulo na yeye akachangamkia fursa. Mwambie mwenzako, changamkia fursa. Paulo akanyoka kwenda kwa huyo liwali. Alipofika pale, Paulo akaanza kushusha neno la Bwana. Lile chawi lina uwezo wa kuigeuza akili ya gavana.
Lile chawi lina uwezo wa kuigeuza akili ya nani? Ya gavana. Lina mauzauza hayo. Yaani Paul amejituna, anamwambia gavana, huyu ndiye Mungu, huyu ni Bwana Yesu, anamwambia maneno mema. Alafu lichawi na lenyewe linamgeuza akili gavana, linamgeuza akili bana, linamgeuza. Yaani Paulo anaona gavana keshaiva, gavana yuko sawa, gavana amekaribia kufika. Alafu Paulo analiona lichawi, lisaidizi la gavana linamgeuza akili, linamgeuza, linamwambia kataa, kataa, kataa. Paulo akaona ni mwache gavana nishughulike na wewe. Amen. Imeandikwa ndani ya Biblia. Biblia inasema Paulo akajaa Roho Mtakatifu, akamgeukia yule mchawi akamwambia, ewe mwenye kujaa hila, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka, utakuwa kipofu kwa muda usilione jua. Aliposema pale pale, Biblia inasema magamba, kiwi maana yake ni magamba, yani magamba special yakamshukia yule mchawi. Kacha akaanza kushika mkono, nani nipeleke nyumbani? Ninaamuru magamba ya kutokuona kesho, ninaamuru magamba ya kutokuona yamshukia aliyekutesa kwa jina la Yesu. Sema amen. Amezipotoa njia za Bwana zilizonyoka. Tunaona kumbe machawi yanaweza kucontrol mtu. Yaani mtu kabisa mwelekeo wake ni hivi, akakumbana chawi moja, anataka kufanya hivi, linamgeuza hivi, linamgeuza hivi, linamgeuza hivi. Ndio maana nikasema kwa habari ya Tanzania hatuhitaji tena kupiga kelele kwenye magazeti. Sasa tunaingia rohoni, tumtafute sasa yeye anayezipotoa njia za Bwana zilizonyoka za Tanzania. Tuseme rohoni, utakuwa kipofu kwa muda, hautaliona jua kwa muda mpaka ujue kwamba Bwana anatawala. Hebu sema amen. Kina nani wamejaa Roho Mtakatifu hapa? Hebu jaa Roho Mtakatifu. Naamuru ujae Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Naamuru jaa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Kama uko ndani ya gari au uko ndani ya nyumba au unasikiza kwenye simu au mahali popote, ninaamuru ujae Roho Mtakatifu. Wale waliokutesa wawe vipofu kwa muda kwa jina la Yesu. Sema amen. Landa kapashika. Unaona? Kwa hiyo wana uwezo fulani. Utaona pia kwenye taifa la Samaria, Matendo ya Mitume sura ya 8 kuanzia mstari wa 9 hadi wa 13. Nataka ujae maarifa, alafu baada ya kujaa maarifa utaamua wewe utumie nini. Nakupa mizinga hiyo wakati wa kupiga, utaamua utumie nini. Unajua kamanda akisema fire, hakuna mtu anauliza ni mimine ngapi. Hakuna askari anayeuliza ni mimine ngapi akisema fire. Kwanza akisema fire sio kwamba unamimina huku umeangalia mbele. Unainamisha kichwa ili ukipigwa upigwe angalau kwenye helmet. Alafu unaanza kuziachilia mpaka usikie cease fire. Mpaka usikie cease fire, maana yake subiri kidogo. Leo tunakwenda kupiga bila cease fire. Hakuna atakayesema cease fire. Unapiga mpaka usiku kwa jina la Yesu. Habari za Simoni mchawi. Ile Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 9, na kuonyesha je, wachawi wana nguvu? Wana nguvu kwa mtu asiyekuwa na Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 9 hadi wa 13. Na mtu mmoja jina lake Simoni. Simoni jina la Kikristo au la Kiislamu? La Kikristo. Chawi Kristo. Likristo lakini lichawi. Mwambie mwenzao Likristo jina lake ni Simoni lakini chawi. Simoni ni mwanafunzi wa Yesu au sio mwanafunzi wa Yesu? Ana jina la mwanafunzi wa Yesu ila mchawi. Anasema alikuwa akifanya uchawi katika mji wa Dar es Salaam. Amewashangaza watu wote wa taifa la Tanzania wakisema mtu huyu ni uwezo mkuu wa Mungu. Wamemsikiza tangu mtoto mdogo hata mkubwa, wakisema kwamba huu ni uwezo wa Mungu aliye mkuu. Wakamsikiza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini alipomwamini mchungaji Gwajima akihubiri habari njema, hebu mpigie Bwana makofi, haleluya. Chawi linashangaza mji. Watu wote wanajua ni chawi. Limefanikiwa, amefanikiwa, anageuza moyo wa governor. Kwa hiyo sasa pa kupiga ni kupiga kwenye maungio haya.
Paulo alipogeuka akasema gavana hana neno, nashughulika na Ba Yesu aliyegeuza moyo wake. Alipompiga tayari neno la Mungu likaenea. Ninaona uamsho unaenea Tanzania kwa jina la Yesu. Taifa zuri la Tanzania. Sasa kwa haraka haraka, mashetani wanavyofanya kazi. Hii ndio ya muhimu kupita zote, mashetani wanavyofanya kazi. Namba moja, mashetani wanafanya kazi kwa kumpagaa mtu. Mashetani wanatoka kule kuzimu, wanakuja kuingia ndani ya mtu. Huyu mtu anaweza kuwa kiongozi, anaweza kuwa mfanyabiashara, anaweza kuwa mama wa nyumbani, wanaingia ndani yake. Kwa hiyo huyu mtu anapokuwa anazungumza ni shetani anazungumza ndani yake. Anaitwa amepagawa. Neno kupagawa ni kumilikiwa roho, nafsi na mwili. Kwa hiyo namna ya kwanza ya shetani kutenda kazi, shetani anakuja kuingia ndani ya mtu, anammiliki. Wewe unakuwa juu unaongea na mtu, kumbe unaongea na shetani aliye ndani ya mtu. Ni muhimu sana kujua. Na ndio maana usisikilize mema anayozungumza. Unaweza kuongea na shetani bila kujua. Unakumbuka vizuri niliwaambia yule binti alikwenda hapo kichaa. Akaenda hospitali ya TMJ. Kichaa. Akaulizwa na nesi aliyeokoka, jina lako nani? Yule kichaa akajibu, jina langu mimi au jina la kiti wangu? Lakini wanajua ni kichaa, ameenda siku ya kliniki ya vichaa. Huyo mama nesi ameokoka, akamvuta ndani ya chumba akambwengua, mama huyu yuko hapa mpaka leo. Unaona, ulikuwa unazungumza naye amepagawa na shetani. Kuna watu wanatembea wamepagawa 100%. Kuna wengine wakipagawa, lile pepo au jini lilompagaa linashuka kidogo, linamwachia. Likimwachia anakuwa na kaubinadamu fulani. Kuna wengine wamepagawa full, muda wote akiwa anatembea ni kibwengo yani. Akiwa anaongea ni shetani, ni jini, ni pepo, ni mzimu. Kwa hiyo ukizungumza naye, akiongea, akitangaza, anaongea shetani. Hiyo ni namna ya kwanza ambayo shetani anafanya kazi. Mwambie mwenzako ehe. Namna ya pili, maana yake mashetani wanatoka kuzimu kwenye shimo, wanakuja wanamwingia mtu kama alivyokuwa Ba Yesu. Wamemwingia, halafu anakuwa unajua unaongea na mtu kumbe unaongea na shetani. Ndio maana ni muhimu sana kuwaombea watu, kuombea viongozi kwenye position mbalimbali, kuombea wenye mamlaka. Unaweza ukashangaa, unafikiri unaongea na mwenye mamlaka, kumbe unaongea na pepo. Muhimu sana. Shetani haangalii baba askofu, haangalii daroweshi wala imamu, haangalii papa wala baba mtakatifu. Shetani anaingia mahala popote. Kwa hiyo unamkuta mtu amepagawa, anapokuwa anazungumza ni shetani anazungumza. Tunapokuwa tunaomba, tutapiga mashetani walio ndani ya watu, nao watapigwa kwa jina la Yesu. Namna ya pili ya mashetani kutoka kuzimu kwenye moyo wa nchi, wanatoka kuzimu, wanavaa mwili, wanakuwa binadamu. Hii ni namna kubwa sana. Mashetani wanaweza kutoka kuzimu wakachip, akaamua awe mwanamke au mwanaume. Anaweza kuamua kuwa binti. Unashangaa amekuja kwako, I love you. Na wewe bila kujua I love you tu, kumbe ni jini. Au kaka mmoja mzuri anapendeza, anakwambia I love you, na wewe I love you too, kumbe ni jini. Mashetani ni malaika. Tumeangalia na wale malaika wasioilinda enzi yao. Mashetani ni malaika. Malaika wanaweza kugeuza maumbo wakawa watu. Unakumbuka vizuri malaika walimtembea Abrahamu. Walikuwa ni malaika lakini wakaamua kuwa watu. Wakafika nyumbani kwa Abrahamu wakala chakula. Malaika wakamtembelea Rutu. Wakafika nyumbani kwa Rutu wakamshika mkono Rutu. Wana mikono kabisa lakini sio watu. Wakamtoa Rutu Sodoma na Gomora lakini sio watu. Biblia inasema wenyeji wa Sodoma na Gomora walipowaona wale watu wakamwambia Rutu, wako wapi wale watu waliokuja nyumbani kwako? Tunataka kuwaoa. Unaona? Tena Biblia ya Kiingereza inasema, haisemi kuwaoa. Inasema where are the visitors who came to your home? We want to have sex with them. Tunataka kuwa na mahusiano nao ya kimwili. Kumbe jini au joka ni mtu kabisa. Ukimwona unasema I love you, kumbe ni jini, ni joka. Amevaa mwili. Anaweza kushika position mahali au kushika nafasi mahali au kuinfluence mahali, lakini amevaa mwili. Hebu sema aha.
Sasa unapokuwa unapiga sasa unachanganya. Unapiga walio ndani ya mtu, unawashusha kuzimu waliovaa mwili. Utawaona wataanza kushuka wenyewe kwa jina la Yesu. Unaweza kujiuliza, walipofika kwa Ibrahimu wale malaika wakala chakula. Usitishwe na mtu anayekula. Anaweza kula lakini sio mtu. Walipofika kwa Ibrahimu wale malaika wakanawa miguu yao. Maana yake eti mkeo anaoga shawa au kaka anaoga shawa, unasema ameoga mbona kama jini. Jini anaoga kama mtu. Isipokuwa siku nyingine nitakuonyesha namna ya kumtambua. Ukimwangalia machoni hivi au hapa katikati ya pua na uso, utakaona kuna kahasira fulani huwa hakatoki. Kuna kahasira fulani, kandita fulani hapa hakatoki. Shetani hawezi kuigiza upendo. Unamwona anasema lakini kuna kitu fulani hapa. Akiwa anaongea kwa watu anawataja kama kwa namna nzuri, lakini anawaua. Anakutaja kwa namna nzuri, rafiki yangu, mpendwa wangu, lakini anakuua. Kale kahasira kako hapa, yani unajua tayari dude la kuzimu hili. Ngeukie mwenzako mwambie halo. Mwangalie usoni kama kuna kahasira fulani kako hapa kandita, hata kama akicheka hakatoki, kakuzimu kale. Mimi siku moja kwenye maisha yangu shetani aliwahi kunitokea. Shetani akanitokea, nikashangaa ametokea kwenye ukuta wa nyumba. Ndiyo maana washangaa watu, mimi nimekimbizana na misukule uwe wewe. Mimi nimekimbizana na misukule kwenye mashimo, mtu simwogopi. Shetani akatokea kwenye ukuta, alafu anatembea kabisa hivi, anang'aa kama balbu. Alafu akaniambia mimi ndiye. Anawaza kwamba mimi niseme ni nani? Ni Yesu. Alafu anisogelea mimi ndiye. Alafu anasogea mimi ndiye. Nikamwangalia, nimeambiwa kwenye Biblia zijaribuni kila roho, muone kama zinatokana na Mungu, maana manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Nilipomcheki ana smile, lakini kandita hapa kapo. Nikajiuliza akahasira aka kanini? Yesu alisema amani nawapa, amani nitoayo sio kama ulimwengu utoao. Yesu alisema furahini katika Bwana siku zote, nasema tena furahini. Aka kandita kanini wewe? Kahasira kanatoka wapi? Nikamwambia imeandikwa. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu, akajitikisa kidogo. Nikamwambia kama Yesu unajitikisaje? Kama Yesu sitakiwa liwe neno lako? Yaani Yesu na Yesu hawawezi wakapingana. Roho ya manabii huwatii manabii. Yesu na Yesu hawezi wakapingana. Ukitaka kujua mtu wa shetani rahisi tu. Mtu wa shetani huwa ni wa kwanza kumnasa kofi mtu wa Mungu. Angalia kwenye Biblia habari ya Mikaya na Zedekia. Manabii wakaitwa, akaja Zedekia akatabiri. Baadaye akaitwa Mikaya nabii wa Bwana. Mikaya alipotabiri Zedekia akamnasa kofi. Pa! Waovu huwa wa kwanza kunasa kofi watu wa Mungu. Mimi rahisi kweli kujua mtu muovu, angalia wa kwanza kupiga kofi. Sema hello. Unaona? Sasa kwa hiyo anatembea, nikamwambia andiko la pili. Nikamwambia imeandikwa, tazama nawapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Akasimama akajitikisa tena, akajinyonga nyonga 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 nyonga. Nikamwongeza la pili. Muongeza la pili akiwa anajinyonga, nikamwongeza la pili. Pap! Nikamwambia imeandikwa, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atakimbia huyo. Pa! Akaondoka zake. Nimwambia nimekukomesha. Nimekukomesha. Usikubali anapokutokea malaika wakati wowote, ama kwenye ndoto au chumbani, mkemee kwanza. Kama ni Yesu hata shtuka na hilo neno lako, mkemee, mfyatue kwanza. Mwambie samahani kama ni Yesu, lakini nakufyatua kwanza. Mwambie kama ni Yesu nakupiga kwanza. Usikubali kubali cheche, haleluya, haleluya Bwana, utapiga magoti kwa asiye mwenyewe. Shetani ana kawaida ya kujigeuza kama malaika wa nuru ili useme ni mwana wa Mungu. Mfyatue kwanza. Hautafanya dhambi kwa sababu umemfyatua. Yaani mwambie kabisa nakuapisha kwa jina la Yesu. Usiseme kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nguvu iko kwenye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Umwambie kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, jitambulishe.
Utasikia ukimwangalia kwenye miguu naona tayari ameanza kuwa kwato za faru au kwato za mbwa. Mwambie Yesu ana kwato. Tangu lini Yesu akawa na kwato? Mwambie aondoke zake. Mimi nimeona mengi rafiki zangu. Tulikuwa kwenye mkutano Morogoro usiku, naombea wagonjwa. Akapanda binti moja kutoa ushuhuda. Alipokuwa anapanda, sauti kaniambia ndani yangu ni jini. Akapanda, anatembea pale, anataka kutoa ushuhuda. Kwa nini? Nilikuwa nimempiga sana shetani. Shetani ukimpiga sana kwenye ulimwengu wa roho, anakuja kwenye ulimwengu wa mwili. Ndiyo desturi yake, kwa sababu kwenye ulimwengu wa mwili anakuwa ni binadamu, analindwa na sheria, huwezi kumpiga tena. Unapoona wale waliokuwa na kologa wameanza kukutukana, wameacha kologa, maana yake wanaanza kutukana, nitakuacha wewe, nitavunja ndoa wewe, nitakupa talaka wewe, ujue ulishamshinda. Ujue ulishamshinda. Alikuwa anakupiga vita rohoni, amekupinga rohoni, na wewe ukasema Bwana, Biblia imeandikwa, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa majeshi ya pepo na majeshi ya pepo haya. Sasa baada ya kuwa umempinga, anabadilisha tune, anakuja kimwili kabisa. Kale kasichana kale kakaja. Wakati anapanda, wengi walikuwa wamepanda kutoa ushuhuda wamepona. Nikasikia ile kanatembea ile jukwaa, jukwaa lilikuwa la mbao, linalia ko ko ko. Moyoni mwangu nikasikia anapanda shetani. Lakini nimejikausha kana kwamba sijamuona. Alipofika pale kaniambia, mimi baba mchungaji, nimekuja kutoa ushuhuda. Eti nyumbani kwetu huwa wananiambia kwamba mimi na miguu ya kwato za ng'ombe. Sasa mchungaji, nimekuja hapa ili uniangalie nina kwato za ng'ombe au sina. Sasa ungekuwa wewe ungeangalia. Ungekuwa wewe ungefanya nini? Ungeangalia. Lakini Biblia inasema hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. Ukianza kuenenda kwa kuona, umeshindwa kabla hujaanza. Kwa sababu shetani ana strategy. Anaona kwamba kwenye ulimwengu wa imani umemshinda, anaingia kwenye ulimwengu wa kutisha. Ile makwato kwato hayo utakapoinamu ya tafakari, utafakari makwato kama ya mbwa, unadondoka chini. Alipofika pale akaniambia, mchungaji, anaongea kwenye microphone, naomba uniangalie. Nikamwambia una kwato, ondoka. Nikamwambia kwato unazo, ondoka. Kanang'ang'ania, lakini mchungaji niangalie kwanza. Nimwambia ondoka. Niliposema hivyo akatoweka. Pyu! Watu wote, kapotea. Mimi najua silaha kubwa ya shetani kuogopesha. Akikushinda kila mahali anakuogopesha. Ndiyo maana Yesu alipowatokea wanafunzi wake aliwaambia msiogope, ni mimi. Na mimi nakwambia leo usiogope. Waambie watu wajipe moyo, maana Bwana amekusudia kutenda mema. Waambieni watu wote wajipe moyo, Bwana amekusudia kutenda mema. Waambieni Tanzania wajipe moyo, Bwana amekusudia kutenda. Waambieni jamani, waambieni watu wote wajipe moyo, Bwana amekusudia. Waambieni Tanzania wajipe moyo, Bwana amekusudia kutenda. Waambieni jamani, waambieni watu wote wajipe moyo, Bwana amekusudia. Waambieni Tanzania wajipe moyo, Bwana amekusudia kutenda mema. Waambieni, waambieni watu wote wajipe moyo, Bwana amekusudia. Iambieni Tanzania mjipe moyo, Bwana amekusudia kutenda mema. Waambieni watu wote wajipe moyo, Bwana amekusudia. Waambieni Watu wote wajipe moyo, Bwana amekusudia. Waambieni Tanga na Lindi na Mtwara, eni watu wote wajipe moyo, Bwana amekusudia. Waambie Morogoro, Iringa na Mbeya, waambieni watu wote wajipe moyo, Bwana amekusudia. Waambie Sumbawanga, Rukwa na Manyara, waambieni watu wote